Wakazi wa kitongoji cha Itetemia ndani ya manispaa ya Tabora walitishia kuchoma moto gari linalodaiwa kuwa ni mali ya mchungaji Ezekia kutokana na eneo analotajwa kwa ajili ya biashara ya kuuza mchanga kujaa maji ya mvua na kusababisha kifo cha mtoto mdogo wa miaka 3 anayefahamika kwa jina la Yasini Sadiki, mkazi wa kitongoji hicho, baada ya kufa kwa maji katika eneo hilo.
Hii gari leo hapa haitoki.
Hivi pole mpaka lini? Pole mpaka lini? Kama yupo na mtu mwingine anayempa kiburi, naye pia anatakiwa wajibike.
Majanga haya yameshakuwa ni mara kwa mara matukio haya kwa Itetemia, lakini na serikali naona, na mwisho wa siku tunapewa pole, wanatoa vibali na wanajua maeneo ya watu na watu wanakufa. Lakini leo baada ya hili tukio kama hivyo wanasema, jamani, tunawapa poleni.
Kuangalia alipotumbukia kwa upande ule pale wa mashariki, ameweka alama pale, amekanyaga akawa ametumbukia. Kwa hiyo raia wema wakati wanapita wakawa wamemuona, ndio kwanza kutoa taarifa sasa.
Inadaiwa eneo hilo limetelekezwa kwa muda sasa, huku shughuli za kuchimba mchanga zikikoma na kuacha dimbwi, na kwamba lilitakiwa kuwekwa alama ya vizuizi ili kulinda hali za hatari zisizotarajiwa, jambo ambalo halikufanyika na kupelekea kifo cha mtoto huyo kuteleza na kutumbukia katika dimbwi hilo wakati akiwa anacheza na wenzake.
Marehemu nilikuwa natoka katika kazi zangu pilikapilika za kutafuta riziki. Baadaye nikasikia kama watu wanapiga kelele ui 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 ui, nikajiuliza kuna nini? Mama yangu akanambia hebu kimbia ukaangalie. Ndio nikakimbia kufika hapa nikakuta mtoto kadumbukia. Nilichokumbuka mimi nikatoa tu simu nikampa mtu mwingine, nikadumbukia na viatu mpaka sasa vipo kwenye maji. Mimi ndo niliishia hapo. Baada ya kumwokoa marehemu ndo tumemtoa na kumpatia huduma ya kwanza.
Kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji SACF Loshpay Laizer amefika katika eneo hilo na kutoa msaada wa awali. Hii ni sauti ya Rami Ramsey kutoka GA Lens.
Eneo hili la kichanga sana kiasi kwamba mtu anaweza kanyaga akifikiri kwamba ni gumu akateleza akaingia. Nina taarifa kwamba watu anauza mchanga na mtaa au kijiji hiki kikawa kimetaka kujua zaidi uhalali wake. Akasema ana vibali kutoka ofisi, watu wa madini sijui na watu wengine wahusika, jambo ambalo hatujui vizuri, tunaendelea kufuatilia. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu liko karibu na eneo la makazi ya watu, lazima tahadhari zichukuliwe. Wanapaswa maeneo kama hayo ya fence, alama za kuonyesha kwamba eneo hili ni hatarishi.